Kama kuoga ni usafi, basi taulo lisingechafuka.
Njoo sasa, njoo sasa kama kwa kweli mwanaume.
Na kama kufa ni kufaana, vipi basi kilichokufa hakifai tena?
Kanitishia vitisho vingi sana na kaidi mambo mengi sana mabaya kwangu.
Mimi nakwambia vitu vyenye maana, lakini ingawa unavipuuza.
Lakini kwa mazingira kama haya ni mimi naona urafiki wenyewe udugu wenyewe ufe tu.
Maana mimi sijui kama na matatizo yoyote na ugomvi wowote, sielewi unajua.
Mimi bwana nakwambia ukweli kabisa kutoka moyoni kwangu. Kwa hili mimi sipo tayari na wala silinyamazii kimya hata siku moja.
Yaani una tabia mbaya wewe.
Hapa namzungumzia nguli wa misemo Tanzania, Madebe Lidai.
Madebe Lidai. Na maisha ni kama gololi, kuna muda unadema, kuna muda unaingia joda, kuna muda unaweka kila.
Mohamed Kindoile.
Bana kwenda tu kutaka kujua kabisa kwa nini unafikia hatua kama hii, kanifukuza na panga.
Hidaya Boli.
Sio kwa hili shangazi. Mimi nitamfuatilia nijue msimamo wake, nikimuona simuelewi shangazi basi. Simfuatilii tena.
Hamis Kufinya.
Nitakufanya kitu ambacho watu wote hapa kijijini hapa wataniona mimi sio mtu mzuri.
Wote hawa ni ndani ya Sindano. Sindano.
Kadei ameniletea zawadi mimi ya uzi na sindano.
Ukiona ugumu kwenye kujenga, basi ndo urahisi wa kubomoa. Na dharau iliyokithiri ni heshima iliyopotea.
Afu utapokuja kufanya vitu vingine sivyo, kila mtu atakuchukulia wewe boya.
Ili tupate muafaka kwa hili tatizo, basi natakiwa mmoja afe.
Yaani mwanangu, ukisamee tu utaonekana wewe una akili.
Ndio itakuwa salamu kwake yeye.
Yaani nyoka hata ukimnywesha maziwa bado ataendelea kuwa na sumu tu kali.
Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Sindano inasambazwa nchi nzima na Swaiba Entertainment. Swaiba.
Wewe makofi basi. Basi wewe mimi unachoniuzi makofi tu.
Kuna wanaume wengine akionga hela akimpa mwanamke, wewe ukichukua unaonekana kama umeongoa wewe.
Yaani huyu mama na huyu mwanae wana vituko.
Uko unakowinda na wewe unawindwa.
Usipojifunza kujua, basi jua kujifunza.
Mambo kama sasa tuende kijiweni bwana, tukana abiria ndugu yangu.
Kila mwenda tezi na omo marejeo uangamani.
Mimi naishi kwa hela yangu, shoga yangu nimeogope na.
Ah, shemeji huku mimi ndo kwetu, nyumbani kwetu hapo.
Yaani mke wako ana ujauzito tayari.
Haya, atatulia kama ana mimba kweli.
Oya, hebu acha kwa.
Sasa mbona hivyo wakati mimi abiria?
Wewe abiria wapi? Mimi sitaki abiria kama wewe.
Lakini nikitaka kuongea, nisikilize na mimi ninapoongea basi. We vipi?
Punguza maneno. Ya nini? Sikashaenda.
Limechemka fuso hapo, ataweza yeye bajaji.
Kia nisikize mama. Piga vile sasa hivi wewe, usiniletee ujinga.
Nitaendelea kuja kibandani kwako kila wakati na nitakuja kula chips.
Kuna umuhimu gani ya kuwa mume aliyekuwa usikilizwi katika nyumba huo si ufala?
Vyumba vyake huku, vya kwangu upande huku.
Mimi sijampa kitu.
Na siku hizi rais ndo hataki kabisa watu kama nyinyi.
Na roho mbili za mwanao alokuwa tumboni na ya kwangu mimi mwenyewe.
Mwendo mdundo. Mama mwali jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti wewe mwendo mdundo. Mama mwali jeuri yako leo tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo. Mama mwali jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti leo mwendo mdundo. Mama mwali jeuri yako leo tumeiona, ngedere kavaa suti leo mwendo mdundo. Mama mwali jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti leo mwendo mdundo. Mama mwali jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti leo mwendo mdundo. Mama juhudi yako tumeiona, ngedere kavaa suti leo mwendo mdundo. Mama juhudi yako tumeiona, ngedere kavaa suti leo mwendo mdundo. Mama juhudi yako tumeiona, ngedere kavaa suti leo mwendo mdundo. Mama juhudi yako tumeiona, ngedere kavaa suti leo mwendo mdundo. Mama juhudi yako tumeiona, ngedere kavaa suti leo mwendo mdundo. Mama juhudi yako tumeiona, ngedere kavaa suti leo mwendo mdundo. Mama juhudi yako.
Hawezi kujua.
Mwanangu wewe, piga ngoma bwana, sasa mmezima kwa nini bwana?
Awana kunwa bebe jeleo, nambe badoto kulwa na lea. Awana kunwa bebe jeleo, nambe badoto kulwa na lea. Wanwa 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 bebe jeleo, nambe badoto kulwa na lea.
Shemeji, huyu kungwi ndo atakuwa kafanya haya. Kwani kuna ugomvi kati ya wewe na kungwi?
Hapana, sina ugomvi naye wowote, na kipindi chote hicho alikuwa anakaa naye mpaka ametoka.
Sasa Ninavyojua mimi, kabla ya kufanya mambo yote, kwanza mwali anafungwa, alafu mambo mengine yanafuata. Sasa kama ndio hivyo, huu uchawi utakuwa umepitia wapi? Au uwanja hujaufunga au Nyamkumba?
Hapana, kila kitu kilienda kwa usahihi. Ila mimi mwenyewe nashangaa kwa nini mwanangu mpaka amekuwa chizi, eh? Mimi nafikiria ni yeye mwenyewe Kungu ndo aliyemfanyia hivyo mwanangu. Haiwezekani mtoto afungwe alafu vitokee vitu kama hivi, eh? Kama sio yeye ni nani? Eh? Kama sio yeye ni nani Kungwi? Si unaona hata Kungwi mwenyewe hajaja kwenye shughuli, wala mume wake hajaja. Sasa kama sio wao ndio wamemloga mwanangu ni nani? Eh? Mimi niwaelewe vipi wale?
Sasa nimebaini kuna mchezo umechezeka kati ya wewe na huyu kungwi.
Eh? Hivi Tembo, unaongea natoka mdomoni au unaongea ndo wapi? Hivi kweli mimi ni mwanangu ni mzee mwenyewe. Nipate naye shida mpaka akuwe kipindi alipofikia hapo. Leo niambie mimi ndo nimemloga mwanangu. Hivi shemeji, mimi nijua unakuja kuniambia ushauri mzuri, unakuja kuniambia mimi ndo nimemloga mwanangu. Mimi ndo nilimloga mwanangu kweli unaongea vitu kama hivi shemeji? Asante shemeji, mimi nijua unanipa maneno mazuri lakini unakuja kunitonesha kidonda changu. Niache tu shemeji.
Sikiliza Nyamkumba, nakujua vizuri sana. Tena nakujua kuanzia wewe na tabia yako naijua. Kwani hata marehemu kaka wewe ndio ulomuua.
Eh? Unasemaje? Unasemaje? Yaani Tembo unaniambia mimi ndo nimemuua mume wangu Tembo. Tembo mimi ndo nimemuua mume wangu mimi jamani. Eh? Yaani mimi nakubali nipate shida leo unaniambia. Yaani kweli jamani mmenichoka. Mimi nijua unakuja kuniambia mambo mazuri. Mimi najua unakuja kunipa ushauri mzuri, leo unakuja kuniambia mimi ndo nimemuua mume wangu kweli jamani. Asante Tembo.
Oho! Nyamkumba huyo. Vipi? Habari gani ndugu yangu?
Sina haja ya habari yako, wanga wakubwa nyie.
Mbona leo umekuwa hivyo ndugu yetu?
Tena nakwambia uishie hapa hapo. Ningekuwa mimi ndugu yenu msingenilogea mwanangu. Haiwezekani mwanangu, yani nyinyi mumtengeneze afu leo awe chizi. Inawezekana vipi? Eh? Leo mwanangu anaolewa anaenda mbilini huko amekuwa mwendazimu. Nyie watu kweli nyie? Eh? Nyie ndugu zangu nyie. Hivi kweli mnachonifanyia ni sawa kweli? Afu naniambia ndugu yangu, hivi huyo mwanamke yupo humo ndani kwanza?
Hayupo, ametoka mara moja.
Sasa napokuambia hivyo, atakapokuja umueleze. Haiwezekani mwanangu amtengeneze yeye alafu leo awe mwendazimu. Kwa sababu gani? Na umwambie anajitaka au hajitaki. Sasa anachokitafuta atakipata. Mimi sina cha kuongea, maana naona mnanisumbua tu katika akili yangu. Wanga wakubwa nyie. Nyie mtakuwa watu aina gani?
Sawa, maagizo yamefika. Kwa hiyo ina maana mke wangu mimi mwanga?
Vipi ndugu yangu, mbona unalia peke yako?
Kiukweli ndugu yangu, nashindwa kuelewa kabisa juu ya hii hali. Maana mpaka dakika hii sijaelewa bado, sikujua iko wapi.
Na mama yake anasemaje?
Yaani hilo swala mama yake, kila nikijaribu kuliuliza naambiwa tunafuatilia, tunafuatilia, lakini mpaka sasa hivi sielewi.
Ndio maana nakwambia kwamba ukishindwa, akishindwa tufuatilie wenyewe. Ili sio swala la kumwachia mtu tena. Yule binti atakuwa amelogwa, si bure.
Yaani nashindwa hata nifanye nini ndugu yangu. Yaani sielewi kabisa chochote juu ya hili.
Cha kufanya sasa ni kuanza ratiba ya kujua wapi pa kuingilia. Sawa? Yaani ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja. Ni aheri ya shati bovu kuliko mgongo wazi.
Mimi nashukuru ndugu yangu mpumbavu kwa ushauri wako. Na nitafanya kila liwezekanalo ili kufanikisha matakwa yangu.
Ni kweli kabisa. Yaani usifikiri kila mtu alipenda wewe ulivyotangaza unaoa. Hapa kutakuwa kuna mchezo tu unaendelea, si bure. Kwa hiyo lazima tukomae wenyewe.
Yaani nimeamini kwamba kuna vitu vingine ukivifanya vinakuwa havina vificho. Yaani ukifanya tu kila mtu anajua umefanya nini mpaka imekuwa hivyo.
Kwa mfano,
Haswa. Unajua kwa mfano mimba. Yaani mwanamke akipata mimba anakuwa hana aibu. Lakini watu wote wanajua kwamba kafanya nini mpaka kapata mimba.
Wewe una yako tu.
Hebu tuyache hayo kwanza, siwajibu. Kwanza pole kwa matatizo yaliyojitokeza. Alafu siwajibu, mimi naomba nikukumbushe kitu. Siku zote watu wanasema kwamba moyo wenye huruma ni dawa kwa watu wao machozi. Na kila ionayo thamani ya mwenzake hupata thawabu kwa Mungu. Ingawa si rahisi kuishi bila vikwazo katika maisha. Lakini sijui kwa nini siwajibu, eh? Utaki kuniona nikiwa katika faraja. Unapenda kuliona tu chozi langu litoketoke machoni. Kwa nini?
Pole sana mpumbavu. Unajua mimi nilikuwa nakuchukulia vibaya sana. Kumbe mwanamume wa kipekee sana, upo tofauti na wengine. Usijali. Kesho nitamtuma mtu atakuletea jibu lako.
Yani nitafurahi kweli yani. Yani tena nitashukuru. Sawa. Haya. Siwajibu.
Hebu basi ngoja basi kwanza, ngojea sasa. Hebu ngoja, kwani wewe unavyofikiria tukiondoka hapa ndo tunatoa tatizo? Tukiondoka ndo tunatoa tatizo?
Sasa mimi nifanyeje mamangu? Kila anachoongea sieleweki. Nikisema hivi hamna mtu anayenisikiliza. Sasa kwa nini mimi nifie hapa nisiende kufia kwetu tu?
Nilikwambia mimi, asosikia la mumeo upata menginewe. Umeona sasa? Haya, unanuka uchawi kijiji kizima sasa. Wale waliokuwepo nao wala siwaoni, simuone hata mmoja. Ndio hao wanaopita na kunadi kijiji kizima. Umeona sasa faida yake? Umeona faida ya ukungu? Ukungu faida yake ndio umeiona. Ah, sasa twende unakokutaka twende, twende tukafie huko. Twende ndio usikie wakati mwingine. Ulikuwa nini hata njami hapa? Ah, mambo mengine mkiambiwa msikie. Ah. Kwako umeona sasa? Angalia kiko wapi sasa? Wewe mimi nimekwambia wabaya wako ndio hao hao wanajifanya wema wako. Ukiambiwa kitu usikie. Unaondoka unakwenda huko unaniacha mimi mume wako peke yako. Ah, umeona sasa kiko wapi? Wako wapi sasa rafiki zako? Una shoga wala una mizoga. Wote wameshaondoka zao. Ndio usikie siku nyingine ukiambiwa neno. Hii iwe funzo kwako siku yoyote. Hata kama mimi nikikuacha, unakutana na mtu mwingine ujue. Sio ukiambiwa neno umenyamaza kimya. Ndio ujue. Huo ni dalili ya ujeuri. Ndio maana
Na shida na wewe.
Okay. Thank you much very you. Eh?
Nimeagizwa nsiwajibu.
Eh?
Nimeagizwa nsiwajibu.
Nini tena?
Amenikabidhi hii barua nikuletee.
Kuna jambo lolote alikwambia labda au ajenda?
Amenikabidhi, ameniambia kuwa maelezo yote yapo humu anajieleza, kwa hiyo ukisoma utajua.
Haya mambo ya barua bwana, tuanze kupelekana shule kwanza afu ndo tupeane barua. Sasa mimi najua kusoma. Nasoma hata sijui kimeandikwa nini humu.
Kama ukusea oe mambo ya kama hivyo kama jina lake lilivyo, lakini mwenyewe anakuja kusema mpumbavu ni mtu mzuri sana. Mpumbavu
Sasa kola nisikilize. Umeona hii barua? Nataka uisome. Ila kwa sharti langu moja. Nataka uisome hii barua lakini usome kwa sauti
ili hali na wewe umeziba masikio. Maana mimi sitaki usikie kwa sababu hii ni siri. Hatakiwi mtu yeyote ajue. Kwa hiyo uisome barua, hayakuwa masikio yako umeziba usikii. Maana nyinyi wanawake wa kijijini hapa mna wivu wivu sana. Shika.
Kwa sauti.
Yeah, soma kwa sauti ila wewe usisikie.
Kwako mpendwa mpumbavu, bila shaka mzima wa afya na mimi pia ni mzima. Dhumuni la kukutumia barua hii ni kukujulisha kwamba mapenzi ni sizoni ndefu sana. Sizoni ambayo ina washiriki wengi, lakini wengine hawajui kwa nini wanashiriki. Kiukweli mimi nashukuru kwa wewe kuonyesha hisia zako kwangu. Hiyo ndo sifa ya kwanza ya mwanaume lijali. Nichukue nafasi hii kukueleza kwamba wewe ni mwanaume wa shoka na miongoni wa wanaume wanaosema ukweli kutoka katika moyo. Ila nasikitika kukwambia kwamba moyo wangu ulimpenda sana Fimbo, isipokuwa Fimbo alishindwa kuutendea haki moyo wangu. Hatimaye akaupa maumivu ambayo leo hii yamekuwa changamoto kwangu. Kupitia wewe naomba umwambie Fimbo kwamba nahitaji kuwa naye kimapenzi, maana ugonjwa anaumwa sikujua hawezi kupona. Kwa kuona hivyo mimi siwezi kumpoteza Fimbo. Asante, natumaini ujumbe wangu utamfikia mlengwa, maana wewe ni msema kweli, wako si wajibu. Nadhani Mpumbavu, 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 mpumbavu.
Yaani hapa mimi nahisi kuna tatizo kubwa sana hapa ndugu yangu,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu kuna vitu najaribu kuvitafakari lakini sivipatii ufumbuzi.
Kama vitu gani labda ambavyo wewe unavitafakari vipatii majibu?
Mimi naomba nikuulize swali. Kwani wewe kati ya Sikujua na Siwajibu nani ulianza naye mahusiano?
Sijakuelewa.
Sasa hapo usichonielewa nini? Eh? Na kipi kigeni hapo kati ya hivyo? Nimekuuliza kati ya Sikujua na Siwajibu nani ulianza naye mahusiano?
Yaani hapo ndo nashindwa kukuelewa kabisa. Siwajibu na mimi kimahusiano kivipi? Wakati mimi wangu ni Sikujua na Siwajibu ni shemeji yangu. Karibu.
Asante.
Mbona mapema hivyo vipi?
Mbona kawaida tu.
Sio kawaida yangu. Unajua mazoea hugeuka na kuwa tabia ya mtu. Hem, niambie.
Hivi Fimbo, kwani hutaki kunisikiliza wala kunielewa? Mimi na imani hakuna mwanamke jasiri anaweza kumwambia mwanaume ya moyoni mwake. Ila mimi nimeamua kufunguka. Au unahisi mimi ni malaya kwa kuwa nimekutamkia?
Siwajibu. Hili ni tatizo na itakuwa ni aibu sana kwangu Kwa sababu wewe unajua kila kitu, mimi nipo na mdogo wako. Kwa nini unang'ang'ania kuwa na mimi? Ha?
Mimi nadhani muda mrefu tu najua kama mimi nakupenda. Ila wewe tu ukaidi wako kutaka kutembea na mdogo wangu. Ila kijaribika kitu, mimi sina kasoro yoyote.
Tatizo lako si wajibu, unataka kushare na mdogo wako kitu ambacho hakiwezekani mimi upande wangu.
Usinifanyie hivyo Fimbo.
Tena naomba unisikilize siwajibu. Mimi naomba uende tu. Asije kakukuta hapa ikawa tena tatizo lingine. We nenda bwana.
Lakini nakupenda Fimbo.
Nenda bwana. Unataka nini?
Waungwana usalimiana kwanza.
Hivi, kwa nini unakuwa msumbufu kiasi hicho wewe? Ha? Kwa nini unasababisha mpaka nikuchukie? Mapenzi hayalazimishwi bwana.
Hivi kuna kitu gani kinachoweza kubadilisha moyo upendo zaidi ya kifo? Fimbo mbili. Kujua nakupenda sio sababu ya kunihukumu. Kuna wanaume wangapi hapa mtaani hujiuliza kwa nini mimi nakung'ang'ania wewe? Mimi najua mtu akipenda hawezi akaonekana thamani yake, ila mtu akitendwa kila mtu atajua maumivu anayoumia.
Naomba unisikilize. Tena unisikilize kiumakini sana yani. Sihitaji kukuona nakuja hapa nyumbani kwangu mara kwa mara, sihitaji. Mdogo wako anakuja muda wowote hapa. Kwa hiyo sihitaji aje atukute hapa tena tukazua tatizo lingine. Sihitaji kugombana na mdogo wako. Umenielewa?
Sawa.
Unatembeaje sasa?
Koma we. Mbwa nini? Kama ulikuwa makini sana kwa nini usinikwepe?
Umeona kanua mwingine sasa.
Nikanue nini? Kwanza huku unaenda wapi? Na nyumbani huku. Kama sio malaya unakusumbua kitu gani?
Kwa dada unaniita mimi malaya. Malaya mimi na wanaume wangapi?
Kasa kama sio malaya huku unatoka wapi? Kwa nini usinunue ulichotumwa afu kuendelea na mambo yako? Au unataka kurudisha zako chakula cha janaba, eh? Kanunue mchele upeleke nyumbani.
Nikanunua wakati umemwaga yeye, sinunui naoma naenda kumwambia kama yeye ndio umemwaga.
Wewe ule. Wewe
Dada, tatizo nini kwani?
huyu malaya niachie, malaya mkubwa niachie.
Subiri basi kwanza.
Niachie, niachie, niachie.
Mwache, asema
Malaya mkubwa huyu.
hakuna njia kupigana sasa hivi.
Huyu malaya, mtoto mdogo.
Kwani tatizo ni nini? Eh?
Tafuta wanaume, niachie, niachie bwana.
Sasa unampiga yule mdogo wewe mkubwa?
Malaya yule.
Dada, hakuna njia kupigana sasa hivi. Ni kueleweshana tu. Tatizo nini? Nilikwambia tutoke.
Vipi? Kuna tatizo?
Dada huyo
Amekufanya nini?
Amenipiga na amemwaga mchele wote. Hata sijui nyumbani mimi nitaelewekaje. Naomba sina hata hela yani.
Nisikilize basi. Hutakiwi kulia kiasi hicho kama mtoto mdogo, sawa? Mkubwa akilia huleta taswira nyingine kwenye jamii. Nyamaza basi, ili tujue jinsi gani ya kusolve tatizo. Sawa? Twende nyumbani nikakupe hela ili tujue jinsi gani ya kusolve tatizo. Haya, twende.
Yaani usingeuleta huu mfuko ungenijua mimi ni nani. Eh? Yaani ugomvi wenu nyinyi mnaniweka mimi na njaa mbwa nyinyi. Eh? Na nilikuwa nasubiri uniambie kwamba umemwaga. Leo ungetafuta bwana kukuingilia hapa. Mshenzi mkubwa wewe. Hivi wewe mtoto na matatizo gani lakini wewe? Kila kukicha wewe tu, kila kukicha wewe. Kwani mnanisumbua kichwa lakini? Eh? Eti mimi sipendi mnavyonisumbua sumbua kichwa changu. Mtaonekana mimi kijijini hapa nina mdomo kwa sababu ya mambo yenu. Yaani kila kukicha. Waangalie kwanza washenzi wakubwa nyinyi. Wapumbavu. Kwa nini lakini jamani? Eh? Yaani mimi nimekuwa kama nina gubu. Sielewi hao watoto niwafanyeje. Ah, hapana jamani, natuzae tu. Ah.
Siwajibu. Naomba unisikilize kiumakini sana ninachokuambia. Mimi sikuwa tayari kabisa ni kumiliki familia kwa kipindi hichi. Isitoshe wewe ni shemeji yangu, siwajibu. Umenilazimisha sana mimi kuingia kwenye mapenzi yako, lengo kukidhi mahitaji yako. Leo unakuja kuniambia si habari za mimba, si nini. Mimi nafikiri nafanyaje, siwajibu.
Swala la mimba sipangi mimi wala wewe, ila napanga Mwenyezi Mungu. Mimi najua unanihukumu sababu na kiumbe chako tumboni. Najua kuwa rahisi kuwa na mimi kimapenzi.
Yaani bora ya hivyo kuliko mimi nionekane kwa taswira nyingine hapa kijijini. Alafu isitoshe mimi bado nampenda sana, sikujua. Na tuna malengo mengi sana. Leo niavunje malengo ya mdogo wako kwa sababu hii? Ha?
Sikutegemea kabisa kama napandikiza upendo kwenye shamba la chuki, ila nilikupenda sana Fimbo Mbili, ila sijajua kama utanikatili nikiwa hivi na kiumbe chako tumboni. Ila hii mimba kwa nini itoe Fimbo Mbili? Kwa nini?
Kwa sababu kuzaa huyo mtoto ni aibu kubwa sana hapa kijijini. Sitaki mwanangu aje kuulizwa ulizwa maswali pindi nitapofariki. Cha kufanya, tafuta mwanaume mwingine wa kuzaa naye. Sio mimi, mimi siwezi bwana. Ah.
Sawa, mimi nitaitoa endapo pale nitapenda, lakini kumbuka, iwe aibu iwe chochote, wakihitaji kumjua mhusika hii mimba nitamtaja.
Mambo.
Poa.
Vipi mzima?
Mzima sijui.
Vipi mbona hivyo?
Naelekea hospitali, si wajibu wamelazwa.
Kuna tatizo?
Inasadikika katoa mimba. Kwa hiyo ndo amelazwa, yani chupu chupu afe.
Da. Poleni sana. Basi ngoja mimi nielekee hivi kwa mpumbavu. Wewe tutakutana nyumbani. Sawa?
Kwa hiyo ni utake taka kwenda kumjulia hali mgonjwa.
Nitakuja kumuona, wala wewe usiwe na wasiwasi. Sawa?
Aya.
Sasa mbona umenyamaza kimya alafu nipatie majibu eh?
Kweli ndugu yangu, hapa kuna tatizo la kifamilia. Na inatakiwa nifanye haraka sana kulidhibiti hili.
Hivyo, eh? Yaani unadiriki kumlaga mdogo wako kisa mapenzi? Yaani nilikuwa natafuta mchawi ni nani katika nyumba hii, kumbe ni naye humu humu ndani. Hebu naomba uondoke, ondoka mbele ya macho yangu, ondoka!
Kwani mama, baba akina sikujua yuko wapi?
Mwanangu, hicho ni kidonda kingine unachotaka kunitonesha katika maisha yangu. Maana hapa nilipo na simulizi kubwa ya maisha yangu. Niache tu kama nilivyo mwanangu.
Basi pole sana mama. Pole sana.
Wajibu. Yaani mtoto wangu.
Yule muliyemutimua si mtu sahihi aliyesababisha matatizo mulionayo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma, kamtafuna mwanaye mama, kamgeza kitumbua. Funga funga tuondoke. Wewe mwanadamu, ah. Hey.
Bwana Kimimba, umefikaje leo nyumbani kwangu?
Kuna matatizo bwana yametokea ofisini kwangu. Na tatizo hilo mtu wa kulitatua ni wewe. Na ili tatizo lako lipone, inabidi tuvunje kinga ya mwali wako.
Kwa nini? Mbona sielewi?
Unataka kuelewe? Ah, wewe bwana we, mimi ndo chanzo cha ugonjwa wa mwanao sikujua, wa mwali wako sikujua. Ah. Unakumbuka siku ulikuja ofisini kwangu ukataka kinga kwa niaba ya mwali wako? Mimi ndo nilikosea baada ya kukupatia kinga. Ah, nilikupatia dawa ya kumdhuru mwanadamu. Wewe bwana we, unaleta unjurutu we. Sasa unisikilize, huyu anafanya unjurutu tulili kumalizi. Baada ya kukupatia kinga, nilipokupatia dawa ya kumdhuru mwanadamu, ile kinga ikabaki nyumbani kwangu. Alipokuja yule mwanadamu kutaka dawa yake, ndo nikampatia ile kinga yako.
Sasa nitafanyaje ndugu yangu? Na nishasambaratisha familia yangu.
Sasa cha kufanya upasi kujuta bwana. Cha kufanya inabidi uje na mgonjwa wako ofisini kwangu, tena bila ya kuchelewa, maana mimi mwenyewe nimesababisha matatizo bwana kwenye ile familia niliyowapatia kinga.
Fimbo, ingawa nimemkuta tatizo, yupo jalalani amelala kule.
Wapi? Hebu nipeleke.
Samahani kaka, si unaelekea wapi?
Mimi naelekea kijiji hapo cha Pole, maana kuna mtu nilimleta mara moja huko. Vipi?
Kwani sio mwenyeji wa kijiji hiki?
Mimi sio mwenyeji wa kijiji hiki. Ila kama kuna sehemu ambayo wewe unaijua nataka nikupeleke, haina shida nakupeleka, maana hii ni pikipiki ya biashara. Utanilipa kutokana na umbali ambao tutautumia.
Hapana, mimi nilikuwa nataka unipeleke huko napoelekea wewe. Mimi ni mgeni wa kijiji hichi.
Ila tulikuja na gari la abiria, tulishuka baada ya kwenda kuchimba dawa.
Hebu acha masiara dada. Ushuka kuchimba dawa na huo mzigo?
Iko ndo nilichokosea. Maana nilivyoshuka nilikosa kumwachia. Labda konda atakuwa amejua labda nimefika safari yangu, ndio maana akaniacha.
Ah, twende, haina shida.
Sikujua mwanangu. Angalia mume wako anakuangalia kwa uchungu mwanangu. Sikujua, angalia wifi zako wanakwambia amka, wanataka kwenda kwenu. Leo hutaki kuamka mwanangu, hutaki kuamka mwanangu. Sikujua wewe, sikujua kipenzi changu mimi mwe Ejova. Hey, sikujua, sikujua, sikujua amka mama, sikujua amka, sikujua amka. Nitawaambia nini ndugu zako we mtoto? Maana wengine hawajafika mama, hawajafika, hawajafika wengine mwanangu, kutoka huko kwenu Ikwiriri, sijui Ikwiriri kali Rufiji, eh? Wamefika ndugu zangu kutoka huko. Mwe, sikujua ndaga, sikujua, sikujua mwanangu, sikujua mwanangu, roho inaniuma mwe.
Samani, hapo kuna nini kwani?
Bwana, hapa kuna msiba.
Msiba huu tena kafanani na umetokea muda gani? Na hizi taarifa zimekuja wakati gani hapa?
Aliyefariki ni Sikujua, ambaye mke wake na bwana Fimbo. Inavyosemekana amekula sumu akiwa jalalani.
Hebu mwacheni kwanza. Mwacheni. Sogeni kidogo apate hewa, maana huyu ndio tatizo lake la muda mrefu sana. Kwa hiyo mwacheni apate hewa.
Pole sana ndugu yangu. Lakini mimi sidhani kama ni tatizo kubwa kwa hili lililotokea, kwa sababu mipango yote ni ya Mungu. Kumbuka maisha tunategemeana. Ili kiumbe hai apone, basi lazima kiumbe hai mmoja afe. Kwa hiyo kufa kwa Sikujua kusikufanye wewe ukaanza kuishi katika maisha hatarishi. Na kama utaendelea kuwaza kiasi hiki, nina imani kabisa unaweza ukakonda bila sababu. Mungu ameumba changamoto ili zitukabili sisi wanadamu ndani ya hii dunia. Kwa hiyo katika changamoto jua nako katika maisha kama jinsi utakavyokuwa katika furaha. Pole sana kwa msiba ndugu yangu, lakini hutakiwi kuumia kiasi hiko.
Sio hivyo ndugu yangu. Kuna vitu vingi ambavyo vinanichanganya hapa katika kichwa changu.
Sielewi nafanyaje. Afu isitoshe mama mkwe naye amenipa majukumu mazito ambayo mpaka sasa hivi sielewi mimi nafanya vipi ili kuyamaliza majukumu yake aliyonikabidhi.
Majukumu yapi tena amekupa?
Wewe acha tu. Ameniambia nifanye kila ninaloliweza nimpate Siwajibu. Mimi sielewi ndugu yangu naanzia wapi kulifanikisha hilo. Sijui ni kitu gani ambacho mimi nifanye ili kumpata yule Siwajibu. Nampatia wapi ndugu yangu?
Kama ni hilo la kumtafuta Swajibu, mimi Swajibu najua wapi ameelekea.
Kwa leo sasa inatosha. Bye bye, mimi naondoka. Mama Mwali.
Naitwa Kizizi.
Mama mzee.
Mwanangu soma, baba yako si unaona. Mwanangu soma, baba yako si unaona. Mwanangu soma, baba yako si unaona. Baba yako si unaona. Mwanangu soma, baba yako si unaona. Mwanangu soma, baba yako si unaona. Mwanangu soma, baba yako si unaona. Baba yako si unaona. Umezaliwa mwanangu kizalizali, usitegemee nikifa utalisi mali. Kuwa makini, rizika na yangu hali, rudi nyumbani, macho kwenye daftari, elimu ndo urithi. Mwanangu sina chochote, soma duniani ili uishi popote, langu moyoni, darasani usibweteke, swali ubaoni. Mwanangu siteteleke, nishazeeka, baba yako nisikie kabla sijafa, usia uzingatie, mi baba yako sina budi nikwambie kilichofanya elimu nijutie. Mwanangu soma, baba yako si unaona.
Soma. Soma.
Mwanangu soma, baba yako si unaona. Mwanangu soma, baba yako si unaona.
Elimu ndo uti wa mgongo wewe.
Baba yako si unaona. Mwanangu soma, baba yako si unaona.
Soma. Soma.
Mwanangu soma, baba yako si unaona.
Soma.
Mwanangu soma, baba yako si unaona. Baba yako si unaona.
Usela mavi shuleni nishafanya sana, mwalimu akiniuliza daftari tunagombana.
Vyake kwa sira na chana chana, chimbo ilikuwa ndo zangu, bangi nafuta kwa sana. Sifikiri masomo lipinda zaidi ya balaa, mpaka kesi zangu ofisini zikajaa, kisha nkajipa jina pumbavu eti shujaa. Mwalimu alishanita kanieleza, na baba kasisitiza kwamba nitakuja juta kwa muda ninaupoteza, lakini nikampuuza tena nikamtukana kwa lugha ya Kiingereza. Leo hii mara nabeba zege, mara nakwenda jela kwa kesi ya kuiba marage. Wenzangu nilosoma nao wanarusha tu ndege, wengine Marekani, wengine wako mtoni, wachache wako Mela wanachimba chimba madini. Hivyo mwanangu, inabidi huwe makini, ukifeli kwenye masomo takesha kwenye komoni.
Mwanangu soma, baba yako si unaona.
Soma, soma,
Mwanangu soma, baba yako si unaona. Mwanangu soma, baba yako si unaona.
Elimu ndo uti wa mgongo wewe.
Baba yako si unaona. Mwanangu soma, baba yako si unaona.
Soma, soma,
Mwanangu soma, baba yako si unaona.
soma.
Mwanangu soma, baba yako si unaona. Baba yako si unaona. Siulize wizi, bado chemba wangeniua. Siulize pombe, shakunywa nkajimwagia, shavuta bangi, milungi na unga pia. Lijiona mjanja, kumbe ndo ninapotea. Nilikuwaga mbabe kwa kila aliyenizingua, nilimpaza chembe, walimu nkakoromea. Kuhusu mademu na walimu shatembea, kasababisha nikakuza nje ya ndoa, shakwenda jela sababu ya maovu yangu. Leo najuta, yasije kukuta mwanangu. Bora we mwema shuleni, uwe na nidhamu, kubali ujinga ili upate elimu. Mwanangu soma, baba yako si unaona.
Soma, soma,
Mwanangu soma, baba yako si unaona. Mwanangu soma, baba yako si unaona.
Elimu ndo uti wa mgongo wewe.
Baba yako si unaona. Mwanangu soma, baba yako si unaona.
Soma, soma,
Mwanangu soma, baba yako si unaona.
soma.
Mwanangu soma, baba yako si unaona. Baba yako si unaona. Naitwa Nite Kizizi ndani ya Public Studio. Amis Kivyele, somesha watoto wakufae siku za mbele.